Hii sasa ndo ile isiyo na kipengele kabisa. Hapa ukileta kipengele sasa tutaanza kukushuku kijana mwenzetu, tutaanza kukushuku mwanaume mwenzetu, tutaanza kukushuku binadamu mwenzetu. Nikwambie tu ya kwamba hii utaitengeneza kwa matumizi yoyote yale utakayotaka kuyafanya. Aidha utataka wewe mwenyewe uifanye kama makazi, au upangishe, au ifanye kuwa guest house, kwa maana utengeneze nyingi katika eneo lako. Yote itafaa sana na itakupa faida mno. Humo ndani unakutana na unyama mtupu. Naweza kuelezea kwa kifupi kabisa, sitazungumza sana leo. Humo ndani kuna chumba kimoja cha kawaida ambacho sio self, lakini kuna choo cha public. Sio tu tumeweka tu chumba cha kawaida, hapana, kuna choo cha public. Kwa hiyo unyama bado unabakia vile vile. Humo ndani pia kuna jiko na sehemu ya sebule. Sasa kwa nini kuwe na jiko na baadaye unaweza ukifanya kuwa na matumizi ya guest house? Ndio. Sasa hivi guest sio tu sehemu ya kulala. Guest house sio tu nyumba ya kulala wageni, kwa maana kwamba mtu asiye na kwake ndiko ambako anaweza kulala hapo. Hapana. Wapo wengi wanaweza kaenda guest house kupata utulivu, lakini sasa hivi tunaweza tukawa tunaziita apartment kwa sasa hivi, kwa lugha ambayo tumeamua tuiendeleze. Lugha iliyoendelea of course tunaziita apartment, kwa maana kwamba mtu anaweza akakodi nyumba hii akaja akafanya birthday. Umeona ilivyokaa eh? Kisebule kama hicho hapo, watu wanakaa wana party, then watakuwa na jiko hapo na birthday boy au birthday girls ataingia kupoa ndani ya chumba chake, lakini chumba cha public kitaweza kuhudumia pia watu wengine ambao wanaweza kawa hawahusiki ndani ya chumba hicho hapo. Nikwambie tu kwamba haka kajengo kana upana wa mita 5.3 na urefu wa mita 11. Kwa hiyo kama kiwanja chako kina urefu wa mita 15 na upana wa mita 8, una uwezo wa kujenga kajengo haka hapa ukapoa kinyamwezi humo. Lakini kama utataka kujenga jengo hili yawe mengi mengi katika eneo lako, ni la faida sana. Lakini nikwambie kwamba hapa utaandaa tofali 900 za blocks, lakini pia bati zako 16 za futi 10, lakini pia utaandaa mbao za kenchi 30 kuweza kukamilisha haka kajengo. Siwezi kukutajia gharama za ujenzi kwa sababu sitaki kukupoteza. Natamani uweze kufanikisha kwa kile ambacho utakuwa unakipanga. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukakaa kupiga mahesabu material hayo nilokutajia utayapata kwa shilingi ngapi, yatafika vipi site. Baada ya hapo utajua ni aina gani ya ujenzi utaenda kufanya. Juu ya idadi ya material nimekuambia tofali ni 900, lakini pia tofali hizo hizo utatumia tofali 3000 kama utatumia tofali za kuchoma. Kwa hiyo ukitumia tofali za kuchoma hapa utamwaga tofali 3000 katika jengo hili hapa. Napozungumzia hizi tofali, ni tofali zitakazotumika kwenye usawa wa boma peke yake, boma tu, sio mpaka msingi, kwa sababu msingi lazima pia tuhusishe aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako, lakini pia na shape ya kiwanja chako. Kwa hiyo kwa sababu hivi vyote huwa sio vitu ambavyo tunavizingatia kujua nani ataijenga wapi nyumba hii hapa, tunakuwa tunaachana navyo, tunakupatia details tu za msingi ambazo zitakusaidia sana. Lakini pia huwa hatutoi makadirio gharama za ujenzi. Naona comment nyingi sana hapa kwamba inachukua shilingi ngapi mpaka kukamilika. Hapana, huwa hatutoi makadirio gharama za ujenzi kwa sababu gharama za ujenzi huwa hazifanani jamani. Msitutie majaribuni, gharama za ujenzi huwa hazifanani. Kwa hiyo hatutaki kudanganya, tunataka end of the day tuje tuwe maadmini pia, tuwawekee ramani za nyumba huko mbinguni tutakapokuwa tumeenda kwa Mungu wetu. Sasa unaweza kuona kitu kingine ambacho ni amazing, ni unyama katika jengo hili hapa. Hili jengo lina bati kwa juu bwana we. Najua ulikaa ukafikiria, ulivyoona mbele pale ukajua ehe, hapa leo sasa maji marefu. Nikwambia kitu kimoja, inawezekana ukaijenga hii kwa sababu hili ni jengo lenye bati na bati lake linamwaga maji nyuma moja kwa moja. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa wakifikiria kwamba hii ni hide roof ya bati la ndani itakuwa inavuja, basi wazo lenu ni trash, wazo lenu ni takataka, kwa sababu hili jengo ni dogo na halina mkusanyiko mkubwa sana wa maji katika paa lake. Kwa hiyo namna ambavyo fundi atalitengeneza linaweza likamwaga maji moja kwa moja nyuma, kwa hiyo hakuna riski wala namna yote ambayo ikahatarisha usalama na uimara wa jengo lako hili hapa. Karibu tukuandalia ramani yoyote ile pale ambayo utakuwa unahitaji. Kama utakuwa unahitaji ramani ya nyumba, basi Makazi Mpanda ndio chaguo lako. Lakini pia hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu uweze kufikiwa na videos nyingi ambazo tuendelee kuziweka huko, vile vile sambamba na kutufollow mitandao yote ya kijamii ambapo tunatumia jina la Makazi Mpanda. Kote uliko sisi tunapatikana. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.